Tayari dakika 5 imekwisha ondoka ni tokea ilipotimia saa 10 kamili. Nikukaribishe katika kipindi maalum ambacho kinakujia siku ya Jumapili kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka inapotimia saa 4, saa 10:30 tunahitimisha. Eti saa 4 tena. Haya basi, tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na watumishi wa Mungu kutoka katika kanisa la House of God. Kanisa linapatikana Lumemo. Tupo na mchungaji Hozeny pamoja na Hozeana. Wote tuko nao hapa. Tuwakumbushe, wiki ya Jumapili iliyopita tulizungumzia mada ipi?
Ya Jumapili iliyopita tulikuwa tuna dharura kidogo, hatukuweza kwenda hewani.
Ah, kweli kweli.
Kulikuwa kuna mambo yanaendelea hapa, lakini tulikuwa tunaongelea kwa habari ya wokovu na tulimwangalia mtu anaitwa Kornelio, kama watu wanakumbuka jinsi ambavyo Mungu alimtumia malaika kumwita na kumweleza kwamba akamtafute Petro ili aweze kumwambia habari za wokovu, yale anayompasa kufanya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Sasa leo hii kwa sababu ni sikukuu ya kufufuka kwa Yesu Kristo, heri ya Pasaka kwa kila mtu anayesikiliza popote alipo.
Amen.
Tunaamini uko na afya na Mungu amekujalia kusherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo salama kabisa. Leo hii tutakuwa tunaongelea kwa habari ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Kwa popote ulipo, ninakukaribisha ili uweze kushiriki pamoja nasi, ujifunze, lakini pia upate ufahamu wa nini hasa tunamaanisha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nataka tuombe alafu tuendelee na neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa rehema zako na neema yako siku ya leo. Asante kwa ajili ya kila mtu anayetusikiliza popote pale alipo. Uwepo wako Roho Mtakatifu unakuwa juu yake, unakuwa pamoja naye, kumfundisha na kumpa kuyaelewa maandiko na neno lako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Na moja kwa moja nataka tusome katika kitabu cha Warumi sura ile ya 6 mstari ule wa 4. Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 6 mstari ule wa 4. Neno la Mungu linasema basi
Warumi sura ya 6 mstari wa 4.
Warumi sura ile ya 6 mstari ule wa 4.
Biblia inasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Lakini anaelezea, anasema kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu, anasema kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Wa uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anaelezea lengo kuu hasa la kufufuka kwa Yesu kulisababisha nini? Kufufuka kwa Yesu kulileta nini? Anaelezea kwamba kama vile Kristo alivyofufuka katika wafu, sisi pia tuenende katika upya wa uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ndugu unayenisikiliza popote pale, unapaswa kuelewa ya kwamba Ukristo hasa ulianza baada ya Yesu kufufuka. Maisha aliyokuwa anaishi kabla ya pale ilikuwa ni kuthibitisha na kuonyesha ya kwamba Mungu amemtuma. Lakini Ukristo hasa unaanza kwa kufufuka kwa Yesu Kristo. Na ndipo hapo ambapo kuna uhalisia. Na yeye anasema hivi ya kwamba kama vile ambavyo alifufuka katika wafu, sisi pia tuenende katika upya wa uzima. Maanake kuna maisha ambayo Mungu alikusudia mtu aenende baada ya Yesu kufufuka. Ya kwamba kila atakayemwamini Yesu, kila atakayeamini injili ya Yesu Kristo, kuna maisha mapya ambayo Mungu anamwitia huyo mtu. Kuna namna mpya ambayo Mungu anamwitia huyo mtu. Kuna namna ambayo anataka enende tofauti na ile zamani. Haiwezekani ukawa unamwamini Yesu Kristo alafu ukawa unaenenda na maisha yale kabla ya kumwamini Yesu Kristo. Hapana. Na ndio maana Ukristo sio dini. Ukristo ni maisha ya Kristo ndani ya mtu. Ni maisha ambayo mtu anaishi akiwa ndani ya Kristo. Yaani wewe uko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yako. Kwa kuna upya fulani unaonekana, kuna upya fulani wa uzima unadhihirika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Haleluya.
Mstari ule wa 4 anaendelea, anasema kusudi kama Yesu Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Alafu anasema mstari ule wa 5, kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, Kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Anasema mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema tusitumikie tena dhambi.
Dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu cha muhimu sana sana sana.
Haleluya.
Anasema tulivyounganika pamoja naye. Unajua Yesu Kristo hakufa kwa ajili yake. Kufa kwa Yesu Kristo kulikuwa ni kwa ajili ya ulimwengu, kulikuwa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo alipokuwepo msalabani pale, alikuwa anatuwakilisha sisi, alikuwa anakuwakilisha wewe. Na msalabani Yesu Kristo alifanyika dhambi ili dhambi hukumiwe, ili dhambi iharibiwe, ili dhambi ibatiliwe, kama anavyosema hapo mstari ule wa 6. Anasema mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, usiwe na uhalali tena, mwili wa dhambi usiwe na nguvu tena, ili tusiitumikie dhambi tena.
Tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tusitumikie dhambi tena. Na anapoongelea kuhusu dhambi hamaanishi tu matendo yale ya dhambi, lakini hata maisha yanayotokana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna madhara ya dhambi ambayo yanawatumikisha watu. Kuna madhara ya dhambi ambayo yamewateka na kuwafanya watu kuwa mateka wa utumwa wa giza. Lakini Yesu Kristo alifufuka, alishinda kifo na mauti ili sisi tuenende katika upya wa uzima. Mstari ule wa Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 17. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 17. Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 17, neno la Mungu linasema,
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema hata imekuwa, sio itakuwa.
Imekuwa
Anasema hata imekuwa, mtu yeyote yule atakayemwamini Yesu Kristo, yeyote yule atakayekubali na kupokea injili ya Yesu Kristo, akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Anasema ya kale yamepita, maisha yake ya kale yamepita, namna za kale zimepita, kama alikuwa na mikosi imepita, kama alikuwa na laana zimepita, alikuwa na tabia gani zimepita. Anasema tazama yamekuwa mapya.
mapya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ndugu msikilizaji, popote unaponisikiliza, kuna maisha mapya ndani ya Kristo. Inawezekana umekuwa ukifuata taratibu fulani, au ulizaliwa na baba wa kanisa fulani, au ulizaliwa na mama wa kanisa fulani, ukaona ishi vile, au ulizaliwa na watu wa dhehebu fulani, ukadhani vile ni kumpata Mungu. Hapana. Mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, anakuwa na maisha mapya, anakuwa na namna mpya ambayo hiyo inamfanya amuishi Yesu Kristo. Yaani mtu akimwangalia anaona ni Yesu yuko ndani yake, akimuona, akimsikia anaona ni Yesu yuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna maisha mapya. Asikudanganye mtu ya kwamba Mungu anataka wewe hivyo ulivyo. Hapana. Lazima kuwe na badiliko. Isingekuwa hivyo, Mungu asingeruhusu Yesu Kristo apitie mahali aliyopitia. Aliteswa kwa ajili yetu, alisulubishwa kwa ajili yetu, alipitia yote aliyopitia ili sisi tuwe na badiliko. Kama angeruhusu apitie yale alafu sisi tuendelee kubaki vile, angekuwa ni Mungu wa hasara, kusingekuwa na maana ya kumsulubisha Yesu. Lakini aliusulubisha ule mwili ili mwili huu usitusumbue tena, ili mwili huu usitutese tena. Kuna watu wanateswa na huu mwili, wanateswa na tamaa mbaya, wanateswa na chuki, wanateswa na mambo ya ajabu, wanateswa na magonjwa. Lakini Yesu Kristo alifufuka. Sema Yesu Kristo alifufuka.
Yesu Kristo alifufuka.
Ili mimi nienende katika upya wa uzima.
Ili mimi nienende katika upya wa uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Popote pale unaponisikia uelewe ya kwamba linawezekana kuwa badiliko. Inawezekana kutoka katika hali uliyokuwa nayo, hali yoyote ile ambayo unajua au unadhani kama Yesu Kristo angekuwepo hapa katika namna ya mwili asingeruhusu wewe uenende katika hiyo hali. Unaelewa ya kwamba badiliko linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na hili badiliko haliji kwa nguvu zako.
Haleluya.
Hakuna mtu anaweza kajiokoa kwa nguvu zake. Hakuna mtu anaweza kajitoa katika shimo alilozama peke yake. Lazima kuwepo msaada, na ndio maana Mwokozi Yesu Kristo alikuja, ndio maana mkombozi wa ulimwengu alikuja. Kama ingekuwa tunaweza kujitoa wenyewe, kama ingekuwa inawezekana kwa sisi kuishi wenyewe maisha fulani mapya, basi Yesu asingekuja. Lakini alikuja ili atutoe katika shimo, alikuja ili atuokoe katika hali ambazo tulizokuwa nazo. Na mtu yeyote atakayeamini, mtu yeyote yule atakayekubali, sio kwa nguvu zake. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 12, kitabu kile cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari ule wa 12, Yohana Mtakatifu 1:12 anasema,
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Anasema wote. Watu gani? Wote.
Wote.
Na Yesu hakuja tu kwa ajili ya wana wa Israeli, alikuja kwa ajili ya wote, wote waliompokea, iwe ni watu wa dini fulani, iwe ni watu wa dhehebu fulani, iwe ni watu wa kabila fulani. Anasema wote waliompokea. Kumpokea maana yake ni kuamini. Wote walioamini, wote waliokubali ya kwamba Yesu Kristo ni mwokozi wa ulimwengu. Biblia inasema aliwapa uwezo. Sema uwezo.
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 Ndio maana nimekwambia haiwezekani mtu kujibadilisha kwa yeye mwenyewe. Lazima apokee uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lazima apokee msaada, na huo msaada unapatikana katika Yesu Kristo.
Haleluya.
Huo msaada unapatikana katika Yesu pekee. Yeye pekee ndiye njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yeye pekee ndiye njia, njia ya kumwona Mungu, njia ya kuhusiana na Mungu, njia ya kukutana na Mungu.
Haleluya.
Yeye pekee ndiye kweli. Vitu vingine vyote vinapita, lakini yeye anadumu. Vitu vingine vyote ni vya muda, na ndio maana yeye pekee ndiyo kweli na yeye ndiye uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa popote pale unaponisikia, najua kwa maneno haya imani imeumbika ndani yako.
Haleluya.
Kuna namna unataka badiliko, kuna namna unataka kutoka hatua moja kwenda nyingine, kuna namna unataka kufanya namna nyingine ya maisha. Leo ni siku yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Tunaposherekea kufufuka kwa Yesu Kristo, unafufuliwa na wewe katika upya wa uzima, unafufuka na wewe katika maisha mapya, unaamka ukiwa mtu mwingine kama utaamini. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Popote pale ulipo, nataka useme maneno haya kwa uchache, alafu mimi nitakuombea, lakini pia nitarudi kuomba kwa ajili ya wagonjwa na wenye mahitaji mbalimbali. Wewe ambaye unataka badiliko, sema: Mungu Baba, ninakushukuru
Mungu Baba,
Ninakushukuru kwa upendo wako
kwa upendo wako ulionipenda, ukamtoa Yesu Kristo afe na kufufuka kwa ajili yangu.
ulionipenda, ukamtoa Yesu Kristo afe na kufufuka kwa ajili yangu.
Nimelisikia neno lako, nimeliamini, na kuanzia leo Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nimelisikia neno lako, nimeliamini, na kuanzia leo Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninapokea nguvu ya Roho Mtakatifu kunibadilisha, nguvu ya Roho Mtakatifu kunipa maisha mapya.
Ninapokea nguvu ya Roho Mtakatifu kunibadilisha, nguvu ya Roho Mtakatifu kunipa maisha mapya.
Kuanzia sasa nitaishi maisha mapya sawasawa na neno lako, katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa nitaishi maisha mapya sawasawa na neno lako, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nataka nikuombee. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyesikia hii sauti, kila mmoja aliyeitikia na kumpokea Yesu Kristo kwa imani. Ninatangaza kuwa watu hawa wametoka katika giza na wameingia katika nuru, wameingia katika ufalme wa mwana wa pendo lako, na kila nguvu ya giza iliyokuwa juu yao imevunjwa katika jina la Yesu. Ubwana wa Yesu Kristo umeitwa juu yao. Kuanzia sasa maisha mapya yanaanza ndani yao, na Roho Mtakatifu unakuwa juu yao kuwaongoza na kuwafanikisha katika haya maisha walioanza, katika jina la Yesu Kristo, amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nilisema hapa ya kwamba Yesu pia ni uzima. Kwa popote pale ulipo, kama unasikia hii sauti na uko katika hali ya udhaifu, Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ule wa 11, Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 11 anasema, ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, Roho wake yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake yeye. Roho Mtakatifu yuko hapo kukuponya, anakuja kupitia sauti hii ambayo naongea. Kwa popote ulipo, weka mkono wako sehemu ambayo una udhaifu, na nguvu ya Roho Mtakatifu itakuweza kukuuisha na kukupa uponyaji siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba kwa ajili ya kila anayesikia sauti, ninaachilia nguvu yako ya uponyaji, nguvu yako ya uhuru juu ya kila anayesikia kwa imani. Katika jina la Yesu ninakemea huo udhaifu, ninakemea hiyo hali ya uchovu, hali ya magonjwa, ya maambukizi, ya maradhi, iondoke katika mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kufunguliwa sasa, ninatamka kuwekwa huru sasa, kwa ajili ya kila mtu anayesikia katika jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unaweza ukatuma message, unaweza ukatupigia simu kwa namba za studio hapa, lakini utachukua namba yangu hii ambayo ni 0757654818. Utatutafuta baada ya kipindi hapa kama una jambo la kutuambia, kama unataka kuelewa tunapatikana vipi kwa taarifa zaidi, lakini tunakukaribisha katika studio kwa sasa kutumia message na kupiga simu.
Haya basi, karibu. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu hapo, namba ya kutuma ujumbe ni 0683 982799, lakini namba ya kuweza kutupigia ni 0658 83 8289. Je, una swali lolote kwa mtumishi wa Mungu au unataka kutoa shuhuda? Basi karibu sana, namba hizo hapo. Moja kwa moja tuende kwa upande wa SMS hapa. Naye anasema heri ya Pasaka, mtumishi wa Mungu ameandika hivi.
Amen.
Yaya, asante sana, tumekupata.
Asante sana.
Halo?
Halo.
Habari yako bwana?
Sasa habari za hapo studio.
Salama kabisa. Tunaongea na nani? Anapiga simu kutoka wapi?
Bwana, unaongea na Isa Mganga, napiga simu Kibaoni, kitongoji cha Njia Ndege.
Yaya, sawa sawa, bwana Isa Mbanga, una swali lolote? Ehe.
Bwana, mimi kuna kitu ambacho labda kinaweza kikaendana na swali, lakini huenda lisiwe swali, yaani kwamba ile kuna sehemu moja hapo mtumishi nimempata anasema kuhusu imani ya Bwana Yesu Kristo katika hali ya kuwakomboa, katika hali ya kiimani, ikusaidie. Mambo mengi sana nimempata mheshimiwa, lakini bado inafika mahala wengi wao unakuta tayari imani yao imekuwa chini, wana hata neno kwa kiongozi wa dini, lakini bado lile neno linakuwa kama hewa hivi, anaingia katika kutaka mafanikio, hali yake inazidi kuwa ngumu zaidi. Sasa najiuliza, anasema Yesu ukiwa naye karibu, kuna hali ambayo inakubadilisha kupitia yeye mikono yake na nguvu yake, lakini mbona wengi maskini tu hali zao ngumu na matatizo bado anaendelea kuwa nayo, na bado inakuwa kama anafeli hivi katika kumtumaini yeye Yesu.
Ndio.
Haya, umemaliza?
Hapo mimi nimaliza bwana Mbanga Isa, naachia laini bwana. Pasaka njema hapo studio.
Na kwako pia.
Asante sana.
Haya.
Jibu zuri ni kwamba usitumie ushuhuda wa mtu mwingine. Ni bora uongelee wewe kama wewe. Kwa hiyo wewe kama wewe, Biblia inasema onjeni muone Bwana
Ndio.
Ni mwema.
ni mwema. Kwa hiyo wewe kama wewe unatakiwa uonje alafu uone. Mwingine inawezekana alionja akaona lakini akaipenda dunia au akapenda namna za dunia. Lakini wewe pekee unatakiwa uonje alafu utaona uwema wa Mungu na wewe utasimulia, kwa sababu wako watu ambao walikuwa katika hali za hovyo, lakini baada ya kumpata Yesu maisha yao yamebadilika. Kwa hiyo ni swala la mtu binafsi mwenyewe kuonja na kujua wema wa Bwana.
Hallelujah. Amen.
Haya.
Haleluya.
Halo? Halo?
Habari za studio,
Salama kabisa.
Salama.
Tunaongea na nani? Anapiga simu toka wapi?
unaongea na Dennis Makwala hapa kutoka Ideuno. Bwana kaka, mimi nataka kumuuliza nani mtumishi hapa, kwa sababu ya kwetu mimi mwenyewe nimesasali sana kanisa la Pentekoste, nimesali Roma, lakini kila nikifanya naona kama vile matatizo yangu bado yako vile vile tu, yani hata sielewi, sijui kama sijui sijafanyiwa maombi.
Sawa sawa, nakuelewa na nakupata. Sasa chukua namba yangu ya simu, baada ya hapa tuwasiliane, lakini karibu kanisani kwetu. Baada ya mwezi mmoja tu utaona badiliko kubwa kabisa katika maisha yako.
Asante Pasaka njema.
Asante sana bwana.
Asante na wewe pia.
Halo?
Halo?
Habari yako bwana?
Safi, unaongea na Barnaba Zakaria kutoka Iyengo Moshi.
Haya, Barnaba, karibu sana ndugu yangu.
Asante bwana, mimi ushuhuda wangu kusema ukweli, ukimtegemea Mungu mambo yanakaa vizuri.
Kabisa kabisa.
Amen.
Hata hao wanaosema kwamba sijui ukiwa ukiokoka ndo maisha yanakuwa magumu, labda kweli kuokoka ndo adhabu. Sababu ukimtegemea Mungu kweli kweli, lazima mambo yakae vizuri. Maana hata sadaka utatoa ya ukweli, hautamwibia Mungu,
Ndio kabisa.
na kwenye kutoa ndo mafanikio yanatokea hapo hapo.
Asante sana.
Amen.
Haya, asante, kamaliza.
Tunashukuru sana.
Haya.
Twende kwa upande wa ujumbe. Anasema mtumishi, wakati unaomba mie nilishika tumbo nikasikia kama vitu vinatembea na kuona ghafla limetulia tumbo lake. Anaitwa Karista kutoka Kibaoni.
Amen. Asante sana Kristo.
Haya, habari yako hapo studio mtumishi, naomba urudie namba zako maana na matatizo. Anaitwa Rehema Mdoyo kutoka Lipangalala hapa hapa Ifakara mjini.
Namba zangu za simu ni
07
0757 65
57 65 48 18.
4818. Kanisa lipo njia ya kwenda Rumemo, baada ya kuvuka kituo cha mafuta cha Esther unatukuta pale. Ibada zetu ni Jumapili saa 3:45 asubuhi na jioni ni saa 10 mpaka saa 12 jioni. Jumatano tuna ibada saa 10 mpaka saa 12 na Ijumaa saa 12 mpaka saa 2 usiku. Karibu sana.
Haya, anasema heri ya Pasaka mtumishi. Anaitwa Maria Jairos kutoka Sagamaganga, anakutakia heri ya Pasaka.
Ndio. Asante sana, heri nawe.
Haya, huyo ameuliza swali, Yesu alipokelewa na wakina nani? Lioko kutoka Kikweta.
Alipokelewa wapi?
Wakati nasoma ujumbe wake hapa nimeshtuka kidogo. Alipokelewa wapi bwana ndugu yangu Lioko?
Swali lijawa wazi bwana.
Bado swali lako hujalitengeneza vizuri, lijazie nyama swali lako ili tuweze kukujibu. Katika laini, halo.
Halo.
Habari yako?
Vipi?
Salama kabisa. Naongea na nani? Anapiga simu kutoka wapi?
Ongea na baba Mmoja kutoka Kisegese hapa Utaratibu.
Haya, karibu ndugu yangu kutoka Kisegese.
Namuuliza mtumishi hapo, kwa nini sisi waumini tukiwa na shida sana kufanyia maombi, lakini wao watu wakisema kwamba shetani au mafuta ya shetani tunamchangia hela?
Sijakusikia vizuri.
Haya. Haya nayo yatapita. Asante sana ndugu yangu. Swali lako linaonekana bado halijakaa sawa. Swali alilouliza hapo umemwelewa vizuri? Haya, halo.
Halo?
Habari yako?
Safi kaka, habari?
Salama. Tunaongea na nani? Anapiga simu kutoka wapi?
Bwana Paulo Mijangoto Mjogozi hapa.
Karibu Paulo.
Bwana, mimi nataka nimuulize mtumishi wa Mungu hapa. Bwana, mimi napenda sana kusali au kwenda kwenye nyumba za ibada,